Tunasema asante kwa sababu umetufikisha siku ya leo, sio kwa bidii zetu wala sio kwa matendo yetu mazuri sana, bali neema yako imetubeba. Ndio maana tumekuja nyumbani mwako jioni hii ya leo. Tumekuja kukushukuru, tumekuja kusema asante, tumekuja kusema mtakatifu, tumeyaona uliyoyatenda kwenye maisha yetu. Kabla hatujaleta dua zetu, matamanio yetu, vitu tunavyovitarajia toka kwako, tumeona kwanza ambayo tayari umeshafanya kwetu. Umetuwezesha kuwa hai, kuwa na afya njema, kuwa hapa saa hii, tofauti na wengine ambao wametamani lakini hawajaweza kuwepo. Sisi umefanya mlango wa neema yako umekuwa mpana kwetu. Jicho lako limetutazama, umetutazama, haujatupungukia na chochote, na ukatupa uwezesho wa kuwa nyumbani mwako saa na wakati kama huu. Hivyo Bwana, tunaomba fungamano hili la sisi kuwa hapa likaungane na uwepo wako mahali hapa, ili kuwepo kwetu hapa isiwe bure, wala isitafsirike kama ni kupoteza muda, bali kuwe na nguvu ya udhihirisho na mtembeo wa uwepo wako na manufaa yake kwetu sisi kama watoto wako, kwetu sisi kama waamini, kwetu sisi kama tulioandaliwa na tuliotayarishwa na wewe, tuwe mahali hapa. Tunaomba Bwana utupokee kama watoto wako, usikumbuke maovu yetu, utusamehe makosa yetu, utupe nafasi nyingine ya ukaribisho wa kuingia uweponi mwako. Maana ili tuingie uweponi mwako ni mpaka neema ya kibali chako na ukaribisho utokao juu utufungulie mlango na tuingie, tujisikie kuwa na raha ya kuwa uweponi mwako. Hivyo Bwana, tutenge mbali na kila aina ya uovu, kila aina ya uharibifu, kila aina ya mishale ya adui shetani, isitusogelee, isitukaribie, isituathiri, isitupoteze wala isitupotoshe mtazamo wetu kwako wewe kama Mungu wetu. Unaendelea kuwa baba kwenye maisha yetu, unaendelea kuwa kila kitu kwenye maisha yetu, maana wewe ni yote katika yote. Na sisi tunaona fahari kuwa ndani ya zao la pendo lako. Hatuna fahari nyingine tunayojidaia. Tunaungana na Paulo anasema kama ni kujisifia, basi tujisifu ya kuwa majina yetu yameandikwa mbinguni. Kama ni kujisifu, na tujisifu ya kuwa tunajulikana na Baba. Kama ni kujisifu, na tujisifu ya kwamba tumejua siri ya kukaa ndani ya pendo lako. Ndio maana Bwana tunakualika mahali hapa. Karibu tembea katika ibada hii, mtembeo wa kitofauti kwa namna ya kipekee, sio kama jana, sio kama juzi, sio kama wiki iliyopita. Leo ni siku nyingine. Hivyo Bwana, tujalie yale mema, yale uliyoyapanga kwa ajili ya sana wakati huu, basi yakatimilike katika jina la Yesu Kristo. Tunajiambatanisha na malango ya muda huu, malango ya muda huu. Enyi malango ya muda huu, achieni mema ya Mungu yaweze kushuka na kutushukia, yakatufikie kwa jinsi ile ile ambayo Mungu mwenyewe, Mungu Baba ameruhusu sisi tushukiwe na neema yake. Na kemea kila aina ya zuio katika jina la Yesu Kristo. Hakuna kitakachozuia mlango la neema ya Mungu likiwa limefunguliwa. Hakuna awezaye kuzuia, hakuna mshale uwezao kuzuia, hakuna ngao za adui ziwezazo kuzuia, wala hakuna kufuli za adui shetani zinazoweza kuzuia. Bali Bwana, kuanzia sasa sisi na wewe tumefanywa kuwa kitu kimoja, na unasema hautuiti tena watumwa, bali marafiki. Na hakika sisi tumekuwa wana wa nuru ya pendo lako katika jina la Yesu Kristo. Ombi letu ni moja katika ibada hii. Onekana Bwana katika ibada hii, thibitika Bwana katika ibada hii, tukakutane na matumaini mapya, tukakutane na hakikisho la makusudi yako kufanya kazi ndani yetu, ili tupate kutiwa nguvu ya kuenenda, tujue jinsi ilivyo bora na vema ya watu wanapokutana Na uwepo wako na matokeo yake. Tunataka tukuone kwa upya. Tunataka tukuone kwa upya. Tuumbie moyo safi kama Daudi alivyosema, niumbie moyo safi na unitengenezee roho ya wepesi, roho iliyotulia ndani yangu. Tunataka Bwana, mwisho wa ibada hii, mwisho wa muda huu wa sisi kuketi katika magotini, kuketi katika maombi, kuketi katika dua, kuketi katika sala, mwisho wa ibada hii ikawa ni mwanzo wa ufunguo wa mafuriko ya baraka zako kwa namna ya kipekee. Mafuriko ya baraka zako kutoka lango la kaskazini, lango la kusini, lango la mashariki na lango la magharibi, yale yaliyo juu na yale yaliyo katika ardhi, kila mema yalipo, Bwana ukatukutanishe nayo katika utukufu wako. Tunaomba haya tukiamini imekuwa hivyo katika utukufu wa jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Na wasalimu katika jina la Yesu Kristo, ndugu washirika na mnaotufuatilia kwa njia ya mtandao, na sisi tulioko hapa nyumbani mwa Bwana Mahanaim Church of Tanzania, wakaribisha sana mahali hapa. Jisikie kuwa upo nyumbani mwa Bwana, na nikuambie tu hautatoka kama jinsi ulivyoingia. Bwana anao mpango maalum na maisha yako, na nikuombe kama ulipo hapo kuna watu wengine, basi wakaribishe nao pia muweze kusikiliza kwa pamoja na kufuatisha ibada hii popote mlipo, na Bwana atawabariki. Lakini pia baada ya ibada hii, share hiyo linki ya mafundisho kwa watu wengine zaidi, ili nao wapokee mbaraka toka kwa Bwana kama ambavyo wewe umeupokea. Bwana akubariki tunapoanza safari hii ya kujifunza katika siku ya leo, na tunaamini tayari umeomba na umeanzisha ibada ya moyoni mwako, umemwambia Bwana tawala, take over, na hakika Bwana ameanza safari mpya. Kwa hiyo nakukaribisha uungane na sisi tulioko hapa kanisani, wote tuwe kitu kimoja, na ikimpendeza Mungu siku moja tukuone mahali hapa katika utukufu wa jina la Yesu Kristo. Amen. Tumekuwa na wiki nzuri kanisa, naamini tumekuwa na wakati mzuri hata katika siku hii ya leo. Bila kujali umepitia nini, wewe ni mshindi. Endelea kukiri ushindi, hata kama bado unaona uhalisia unakataana, unapingana na maneno yako, lakini wewe kaa kwenye siri ya nguvu ya udhihirisho wa maneno yanayotoka kinywani mwako. Usipingane na dhana ya kanisa na uwepo wa Mungu. Usipingane na dhana ya imani. Tembea katika mtembeo huo bila kujali macho yako haya ya nyama yanakuonyesha nini, bila kujali akili hizi za kibinadamu zinatafasiri mambo kwa jinsi gani. Wewe vuka level nyingine, uende level ya juu zaidi ya kumlingana Mungu kama wewe kibinafsi, maana ndiyo siri ya wokovu. Wokovu ni mtu na Mungu. Hakuna wokovu wa shirika, hakuna wokovu wa taasisi. Kila mmoja anampokea Bwana, anapokea neema ya wokovu kwa namna yake, na kila mmoja anapaswa kujibidisha kukua, ku grow in the word, in the knowledge of God. Kama ambavyo wewe na mimi tumechagua siku ya leo kuwa mahali hapa, ni kwa ajili ya kujikuza, kugrow, ili tujieneze zaidi kifikra, kiimani, ili tuweze kupiga hatua nyingine. Ukipiga hatua, matokeo ya hatua mpya kwenye maisha yako yanakuwa ushuhuda unaoishi. Ndio maana tunaambiwa sisi tutakuwa mashahidi, kwa sababu sisi ndani yetu yuko Roho Mtakatifu. Nguvu yake ya utendaji inafanya kazi ndani yetu kipekee, si kama wale wanaoisikia sauti kwa mbali. Sisi tunaishi naye. Roho Mtakatifu yuko ndani yetu. Roho Mtakatifu yuko ndani yako kanisa. Hivyo una namna ya tofauti ya kumlingana Bwana, tofauti na wale wengine wanaoisikia sauti ya mbali. Nikutie moyo kwamba hauko katika mpango mbaya. Uko mahali sahihi. Upo katika uamuzi sahihi. Unachokitembelea kama Mkristo, kama muamini, unatembelea kitu sahihi. Umechagua kumwamini Mungu wako kwa vyote ulivyo navyo, kwa namna zote, na hakika maisha yetu na maisha yako Hayatabaki kama jinsi ulivyo. Basi kwa muda mfupi tutakwenda kujifunza somo zuri katika siku ya leo ambalo litakuwekea msingi wa kipekee kwenye maisha yako. Ni jinsi ya kujikwamua kwenye utumwa wa fikra. Namna ya kujikwamua utumwa wa fikra katika ulimwengu wa roho, kiroho. Jinsi ama namna ya kujikwamua katika utumwa wa fikra, ile dhana ya utumwa, dhana ya kwamba wewe umeishiwa, wewe si chochote, wewe haufai, ndio maana uko hivyo, wewe umelaaniwa, ndio maana una magonjwa yamekuwa sehemu yako. Zile dhana zote kwamba wewe ni masikini wa kutupwa, wala hutafanikiwa. Kuna watu wamenenewa maneno kama haya, na saa zingine unanenewa na ndugu wa karibu, wengine wamenenewa na wazazi wao, wengine wamenenewa na watu waliozaliwa nao toka nitoke tumbo moja. Wamewanenea maneno ambayo yamekwenda straight kwenye moyo, yakaathiri mfumo wa kifikra, yakazaa kitu kinachoitwa utumwa wa fikra. Yaani wakaingia kwenye mtembeo wa hicho kilichotamkwa juu yao, wakasahau wema wa Bwana ambao tayari alishawapatia, wakatembea kwenye mtembeo wa maneno sumu, sumu za udhalimu na uharibifu, sumu za kufisha. Sasa leo kwa muda huu mfupi tulioko mahali hapa, tutaangalia namna ya kujikwamua kwenye utumwa wa fikra kiroho. Tutafungua kitabu cha Yohana sura ya 15 mstari ule wa 14 mpaka wa 15. Tutasikia maneno yake Yesu mwenyewe akiwatia moyo wanafunzi wake juu ya kusonga mbele. Ninapenda ningekuwa na muda na wewe ufike nyumbani ufanye hivyo tangu uanze mstari wa kwanza ambao aliwaambia msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Akawapa ahadi kwamba ninakwenda kuandalia makao. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi. Kama isingelikuwa hivyo ningeliwaambia, maana mimi mwenyewe ndio naenda kuandalia. Akiwatia moyo wasitoke kwenye fikra ya wokovu, kwenye dhana ya ukombozi, akiwapa angalizo kwamba watakuja maadui wengi, lakini msitoke kwenye dhana nzima ya fikra ya wokovu, ili ile fikra za utumwa zisiwavamie. Sasa mstari wa 14 anatuambia kitu kizuri, nitausoma kama jinsi ulivyo. Anasema, ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda niwaamuruyo. Ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda niwaamuruyo. Yote haya anasema katika kutupa nguvu, na wewe neno hilo ulipokee kwa nguvu, kwa sababu yeye ndiye mzabibu wa kweli na Baba aliyemtuma ndiye mkulima. Sasa 14 hii anatuambia ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda niwaamuruyo. 15 sasa ndio pazuri na upataka. Anasema siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake, lakini ninyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaarifu. Kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaarifu. Haraka twende Petro wa kwanza sura ya pili. Petro wa kwanza sura ya pili mstari ule wa 9 na wa 10. Nayo pia inasema, bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Ninyi mliokuwa kwanza si taifa, bali sasa ni taifa la Mungu.
Mliokuwa hamkupata rehema, bali sasa mmepata rehema. Bwana, libariki neno lako na likafanye kazi kwenye maisha yetu katika jina la Yesu. Amen. Kama nilivyosema hapo awali, tunajikita kwenye tafasiri na uchambuzi wa fikra ili tuweze kujinasua kwenye utumwa wa fikra kwa namna ya rohoni, kwa sababu mapambano yetu ama siri ya ushindi wetu haipatikani katika mazingira haya ya utu wa kawaida, bali siri ya ushindi wetu inapatikana katika ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho una function ama unatenda kazi kwa msukumo wa fikra, mfumo wa kufikiri, system of thinking, jinsi mtu anavyofikiri. Ndio maana ile Mithali 23 mstari wa 7 inasema ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo, kwa sababu mfumo wa kufikiri ndio unao depict, ndio unaotoa taswira, ndio unaoendesha, ndio governor inayosukuma ustawi wa mtu. Maana yake ni kwamba huwezi kuwa kinyume na ambavyo unafikiri, wala huwezi kupata kitu tofauti na ulivyofikiri. Ina maana mfumo wa fikra ndio mtu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema nitatoa definition ya neno fikra. Tafasiri ya neno fikra ni mtiririko wa mkusanyo wa mawazo unaotengeneza msimamo kiutendaji ndani ya mtu. Ni mtiririko ama ni mkusanyo wa mawazo unaotengeneza msimamo kiutendaji ndani ya mtu, kama ambavyo tumesoma hiyo methali kwamba ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Kumbe basi fikra ndiyo nafsi yenyewe halisi ya mtu. Unapozungumza nafsi, inakuwa inadhihirishwa kwa wepesi kwa tafasiri ya neno fikra, kwa sababu mtu ili awe timamu ni lazima mfumo wake wa kufikiri uwe katika hali sahihi. Ndipo wanasema huyu mtu anajielewa, anajitambua, anajua yeye ni nani, yuko hai, yuko salama, ni mtu mzima, ni mtu mwenye mafanikio, ama ana mkwamo, ni mtu anayepitia vitu fulani, lakini ana utimamu kwenye utu wake wa ndani. Bwana Yesu asifiwe. Maana ya aonavyo ambayo tumeiona kwenye Mithali hiyo 23:7, maana ya kwanza ni afikirivyo, jinsi anavyofikiri. Lakini maana ya pili ya tafsiri aonavyo ni jinsi anavyowaza, yani jinsi unavyowaza. Na maana ya tatu ya neno aonavyo mtu, maana ya tatu ni anavyotafakari, yani anavyoendesha mamlaka ya fikra zake. Jinsi anavyoyaendesha italeta matokeo ambayo yatadhihirisha kwamba huyu mtu anachokiishi ni matokeo ya dhana nzima ya mtazamo wake wa ndani katika nguvu ya fikra. Jina la Bwana libarikiwe. Hivyo ni muhimu sana, na hasa sisi ambao tuko ndani ya imani, tumepokelewa, tumeokolewa kwa neema, kila wakati kuhakikisha una charge maisha yako ya kiroho, una awaken, unaamsha utu wako wa ndani, unauisha kila itwapo leo kwa maneno ya Mungu na nguvu ya matamshi yake, kwa kulikiri neno lake ndani ya maisha yako, unaamsha, unauisha nafsi yako mwenyewe juu ya kumlingana Mungu ambaye ndiye salama yako wewe na hatima yako njema. Bwana Yesu asifiwe. Sasa katika dhana hii ya mtazamo wa fikra na jinsi ambavyo mtu anajiona, ukishaelewa dhana hizi tatu ambazo nimezisema kwamba anavyofikiri, anavyowaza na anavyojitafakari mtu, inaletelea kuwa hivyo alivyo. Tunachojifunza cha haraka hapo kingine, ama nikikuuliza hata wewe ambaye unanisikiliza kwamba unajifunza nini kutokana na dhana hii, Ama kutokana na tafasiri hiyo ya fikra, cha kwanza ambacho tunakiona kwa haraka sana ama kinachoelezea maana halisi ni kwamba ulivyo kimaisha, iwe kiroho ama kimwili, ni matokeo ya jinsi uonavyo, ni matokeo ya jinsi ufikirivyo nafsini mwako. Hakuna surprise, hakuna mambo ya kubahatisha. Kila unachokiona kinatokea kwenye maisha yako, lazima uwe ulijipanga kimkakati kwa mfumo wa mawazo chanya. Fikra zako juu ya mambo ya kimungu lazima ziwe zimekaa kwenye usambamba wa neno lake, ili kuuisha zile haki za urithi wako katika neno ambalo ni haki yako. Lakini hiyo haki haitokei, haitimii, haidhiriki, haithibitiki bila kuambatana na lango la ruhusa ambalo ndio hii fikra. Lazima kuwe na msukumo, kitu ambacho kitapush lile agano, kitu ambacho kitapush lile azimio, kita awaken your spirit kuelekea mambo ya kimungu na mwisho kufikia wigo wa muujiza wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kitu kinaambatana hivyo, kuna surprise. Lakini namba mbili tunachojifunza kwenye dhana hiyo ya fikra, ulivyo kimaisha inaonyesha kiwango chako cha kufikiri, the level of thinking and ability to translate what you perceive. Jinsi ulivyo kimaisha inaonyesha kiwango chako cha kufikiri. Haipishani sana na ya kwanza, lakini hapa inakwenda ndani zaidi kwamba unavyo perceive mambo, unavyoyatazama na kutafasiri mambo, that ability to translate yani things, the circumstance, kutafasiri mazingira, jinsi mambo unayoyapitia na ule uwezo wa kuelewa kwamba hapa nimeletewa challenge hii, nimeletewa jaribu hili ili nivushwe na nihamie kwenye kiwango hiki. Inakufanya unakuwa huogopi changamoto. Kutokuogopa changamoto ni ile hali ya kukabili mazingira ulionayo kama yalivyo, ukiwa na dhana chanya ndani ya mtazamo wako, mfumo wa kufikiri juu ya ushindi na sio kumezwa na hilo zao la uharibifu ambalo linakuwa limesimama mbele yako. Ndio siri ya ushindi. Yeyote unayemuona ameshinda kwenye maisha, amepita kwenye mkakati huo, kwamba ametafuta njia ya ziada ya kufanania anachokisubiria. Ndio maana hii kwamba japokuwa hujafika unapokwenda, lakini kwa mawazo, mfumo wako wa kufikiri wenyewe umeshatangulia. Kwa hiyo unafuata mwili wako, unafuata hatima ambayo tayari uwe na hakika nayo kichwani kwamba msimamo huu ndio msimamo sahihi. Sawa, gharama yake ni kubwa, itanikosti sana, sometimes itakukosti ku lose marafiki, uta lose members of your family, sometimes uta lose hata wale unaowapenda, utawalose, utawakosa wale ambao walijipambanua kwako kwamba watasimama na wewe wakati wote. Ikifikaga hapa, gharama ya hatima yako, jinsi unavyo perceive mambo, saa zingine itasababisha wakukimbia. Unashangaa umebaki peke yako. Lakini nikwambie, ukiona umeachwa peke yako, lakini kwa msimamo ambao ni chanya wa kiroho na wa kimungu, wewe tulia hapo, ina maana ndio salama. Mungu amewaondoa hawa watu makusudi ili akuonyeshe nguvu yake na ukuu wake na enzi yake. Kuna namna anataka akushangaze, akusurprise, akuonyeshe kile ambacho ulikuwa ukijui. Mara nyingi tumejifunga fikra zetu kwenye yale tuliyoyazoea, iwe ni kwenye msingi wa kiimani ama maisha kiujumla. Watu wanakaa kwenye hali walizozizoea. Mtu amezoea akipaza sauti watu wamsikie, wamjibu, lakini kuna nyakati utapaza sauti watu hawakujibu. Kuna wakati you will cry for help and no one will answer. Kuna wakati utalia na hakuna atakayekusogelea, na kuna wakati utakuwa na uhitaji hakuna atakayekusaidia. Lakini kuna nyakati zingine hata hujasema chochote, Bwana anawainua watu kusimama na wewe. Maana yake ni nini? Kila nyakati zinazopita kwenye maisha yako, jitahidi Awaken the ability to translate. Uwe na uwezo wa kutranslate what you perceive, kujua nyakati. Ndio maana Daudi anasema, Bwana Mungu, unifundishe kuzihesabu siku zangu. Hasemi kwa mfumo kwamba leo ni siku ya kwanza, leo ni ya 5, leo ni ya 10, huu ni mwaka wangu wa 20, ama huu ni mwaka wangu wa 40 wa kuzaliwa, huu ni mwaka wa 70, ama huu ni mwaka. No, anakwenda katika dhana hii kwamba unifundishe kujua kila lango la nyakati lina maana gani kwenye maisha yangu. Unikumbushe kujialign na majira, kujiungamanisha na majira. Unikumbushe tafasiri ya neno siku, tafasiri ya neno baraka. Unikumbushe mwito wa kusudi lako ndani yangu, ili siku kusudi hilo likikamilika, mwanadamu akimaliza safari yake anaondoka. Wote tumewekwa kwenye barabara hiyo. Kwa hiyo hekima njema ni kujua sababu kwa nini wewe uishi na usiondoke. Kwa nini umeletwa na Mungu ukakaa hapa? Kwa nini uzaliwe Tanzania na sio mahali pengine? Kwa nini umekuwa labda injinia na sio daktari? Ama pengine kwa nini umekuwa mwanasheria na sio mfanyabiashara? Ama labda kwa nini umekuwa na taaluma nyingine ambayo ni tofauti na ulivyojidhania mwanzo? Iko sababu kila mtu alipowekwa kumrejesha kwenye utimilifu wa agano la kimungu na makusudi yake kupitia hayo majira na hiyo misimu ambayo inapitia kwenye maisha, kwa sababu kila mtu anayo. Jina la Bwana libarikiwe. Na ninaomba Bwana alinde majira ya maisha yako ili adui asivamie maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Kila mtu awe salama na utunzwe katika utukufu wake. Fikra ama mfumo wa kufikiri katika dhana ya kimungu ndani ya mwanadamu ili utumike kuweka aina na kiwango cha maisha ya mtu katika eneo lake. Huyu mfumo fikra ya kufikiri umewekwa ama upo, umewekwa na Mungu ndani ya mwanadamu, ndani ya mtu, ili utumike kuweka aina za kiwango cha maisha ya mtu katika eneo lake. Kumbuka, mtu ni roho. Ni twende vizuri sana hapo. Mtu ni roho, anayo nafsi, anakaa katika mwili. Mtu ni roho, anayo nafsi, anakaa katika mwili. Mwili ni vazi la roho na nafsi. Nafsi ni kiungo cha katikati ya roho na mwili. Nafsi ni kiungo cha katikati ya roho na mwili, ili kuweza kusaidia kutafasiri roho kuishi katika ulimwengu wa mwili bila shida. Kazi ya nafsi ndio hii tumeisema hapo mwanzo, yenyewe ndio imebeba chombo, ndio dhamana, ndio wakala wa fikra, ndiye msimamizi wa kuendesha na kuratibu mwenendo wa kiumbe, pia na mwili kuishi katika ulimwengu wa roho kwa njia hiyo hiyo. Hivyo basi, fikra na akili hukaa ndani ya nafsi. Fikra na akili hukaa ndani ya nafsi. Ndani ya mwili kuna ubongo. Ubongo sio akili. Wengi huwa wanashindwa kuelewa ama kutofautisha hivyo vitu. Wanasema ubongo ndio akili. Kumbe akili ni uwezo wa kupambanua, ni uwezo wa uelewa ambao umefungamana katika nafsi. Ndio maana nafsi haina ubongo, bali mwili ndio una ubongo ambao upo kichwani kama wakala wa kuwezesha huo mwili ukatafasiri kwa haraka, ukaelewa. Lakini mwili peke yake kama mwili ama ubongo peke yake kama ubongo hauwezi kufanya kitu bila shinikizo la nafsi ambayo imebeba hichi kitu tunachokisema dhana nzima ya fikra. Jina la Bwana libarikiwe. Hivyo basi, kiwango chako cha kufanikiwa kama mwanadamu kimewekwa kwenye nafsi, yani fikra. Ndio maana ile Wakorintho wa pili 11 mpaka 13 anasema, maana watu kama hao ni mitume wa uongo, watendao kazi kwa hila, wanaojigeuza wawe Wawe mfano wa mitume wa Kristo. Unaona hapa anachosema ni watu ambao wanaigiza, yani wameiba mfumo wao wa kufikiri katika nafsi zao, wanaigiza kitu ambacho si wao. Watu kama ni mitume wa uongo, yani wamevaa vazi la ukweli lakini ndani ni uongo. Wamefanyaje? Lengo lao wana target mfumo wako wa fikra, uwapokee, uone kwamba ndio sahihi, alafu shina la uharibifu liingie nafsini mwako. Ndio maana unaambiwa ndani ya mwili kuna ubongo. Hivyo basi kiwango chako cha kufanikiwa kama mwanadamu kimewekwa hapo. Usiruhusu dhana ya uongo ama uharibifu ikavamia maisha yako, maana kwa kufanya hivyo utaruhusu hawa maadui, hawa mitume wa uongo, hawa watume wa uongo wataendesha, watakugeuza, wataingiza chachu nyingine ya tafasiri ya maandiko yasiyo sahihi kuingia kwenye maisha yako na kutoa ile dhana nzima ya wewe kama mtu aliyekombolewa. Sema, ninajichomoa huko. Shetani akitaka kukumaliza, haanzi kwenye roho, wala haanzi kwenye mwili, anaanza kwenye nafsi. Huko ndio huwa anaanzia, kama tulivyoona hapa, anaanzia kule, anapotosha. Kama tulivyoona mitume wa uongo wanajibidiisha kukupotosha, unaingia kwenye shimo la uharibifu kimtazamo, unaondolewa kwenye ile perspective ya kimungu, unaingia kwenye shimo la uharibifu. Anaanzia kwenye nafsi, yani huvuruga vuruga fikra zako kwanza, anazivuruga vuruga. Usiwaze wala usione, usipambanue, usijielewe kama Mungu anavyokuelewa, usijione kama Mungu anavyokuona, ili azuie kile cha Mungu kisiinuke. Maana kuinuka cha Mungu ni zao la mtu kujielewa kimkakati, kujielewa katika nguvu ya kujipambanua yeye kama mtoto wa Mungu, yeye kama mwana wa Mungu. Ile nguvu ya kujipambanua huwa inazaa utimilifu wa neno la Mungu ndani ya muamini. Ndio maana tunaitwa waamini. Huwezi kuitwa muamini kama huna unachokiamini. Lazima ile itikadi nzima ya dhana ya ukombozi, salvation, izaliwe kwa upya ndani yako, uvae DNA ya Kristo ndani yako. Sema haleluya. Yes. Maana huko ndo shetani anaataka. Na maombi yangu jioni ya leo na siku ya leo, namsihi Bwana akuepushe mbali na ushawishi wa ibilisi katika kukuharibu wewe. Asiharibu maisha yako wala asipate lango, na wewe usimpe nafasi kwa namna yoyote. Usiruhusu fikra zako zikageuka. Usiruhusu kuwa mtu wa hasira. Ukiguswa kidogo umewaka kama chungu cha gesi. Usiruhusu hizo tabia, wanakuja kukutoa kwenye msingi mzima. Hasira inazaa uharibifu. Ukiwa mtu wa hasira, umeguswa kidogo, umepaniki, umewaka, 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 pale unajisogeza kwenye madhara, kwa sababu iko siku hasira ikikuendesha itakupeleka kufanya maamuzi mabaya, ama kujinenea, ama kumtamkia mtu, ama kutamka vitu ambavyo vinafunga maisha yako kikamilifu, na baadaye inakuletea majuto. Unasema hivi ndio mimi nilisema hivi, ama hivi ndio mimi ndio nimeishia huku, ama ndio wazazi wangu wamenileta huku. Nini? Fikra. Kwa hiyo komboa fikra zako kila itwapo leo. Unaona hata pale bustani ya Eden kilichotokea ni adui alipata mpenyo, akaenda kuharibu mfumo wa fikra za Adam na Eva, akawanasa, akawaweza. Na cha kwanza chozieni kwenye nafsi zao, akiwaletea taarifa inataka kufanana na walivyoambiwa, lakini anaweka neno eti amesema, eti mmeambiwa mkila tunda la mti wa katikati mtaangamia. Mimi nawaambia hamtaangamia. Anapita kimkakati kama ukweli, anakushawishi ili uingie kwenye mfumo wa hiyo dhana ya uharibifu, na ukiingia umekwenda na maji. Matokeo ya hawa wawili Adam na Eva ndio ikazaa kitu kinaitwa uharibifu ama uasi. Uasi Watu wakaingia kwenye laana ya dhambi, utumwa wa dhambi. Fikra za utumwa zikapata lango la wazi, kwa sababu mwanadamu ameasi, ameacha njia yake ambayo alikuwa ameumbiwa, ndio ikazaa kitu utumwa wa fikra. Sasa utumwa wa fikra, tafasiri yake ama maelezo yake, utumwa wa kifikra ni hali ya mtu kushindwa kutumia uwezo wake mkubwa wa kufikiri, the system of thinking, kufikiri katika mambo mbalimbali, na hata akiutumia huo mfumo wake ama uwezo wake bado hajiamini, bado hajiamini. Yaani atarejeshwa tu kwenye ile dhana ya awali kwamba yeye ni wa kushindwa, kwamba yeye si wa kufanikiwa. Anajibidisha, atasoma, atasoma, lakini siku zote ni mapambano. Akigeuka kidogo, akilegea tu, zao la uharibifu linaingia, linataka kumtoa. Fikra ya utumwa. Tafsiri nyingine ni kutembelea mapokeo fulani ambayo yanadhoofisha mfumo wa kufikiri. Kutembelea mapokeo fulani ambayo yanadhoofisha mfumo wa kufikiri. Zote hizo ni utumwa wa kifikra. Dhana nyingine ni kukaa pamoja na kuridhika, kukaa mahali pamoja. Ile tabia ya kukaa mahali pamoja na kuridhika na hali ulionayo, comfort zone, watu tunasema hivi. Kuna watu wameridhika na hali walionayo. Kuna watu wameridhika na umasikini wakiamini kwamba pengine wameumbwa wawe hivyo. Kuna watu wameridhika na kutokupata neema ya masomo na hawajibidishi hata kurithisha watoto wao dhana ya kujisomea ama elimu, wakiamini kwamba pengine ukoo wetu ama familia hii si watu wa elimu. Ile dhana imepenya, imekaa ndani, imekuwa ni utumwa wa fikra potofu na inaendesha maisha ya huyo mtu kikamilifu, tena pasipo kujijua. Kwa hiyo kila siku mtu huyo anajinenea maneno ya namna hiyo kwamba sisi si wa namna hii, ama sisi hatuendagi hivi, sisi hatusafirigi nchi za mbali, sisi sio wa kuishi Dar es Salaam, ama sisi sio wa kukaa na matajiri, sisi sio wa kusoma shule nzuri, sisi tukiugua tunakunywa miti shamba pekee, hatuendagi hospitali. Kwa ni dhana imeingia kichwani ambayo ni tofauti na mpango wa ustawi wa maisha ya mwanadamu. Comfort zone mentality imewaua watu wengi sana. Watu wanakuwa wanaridhika na hali walizonazo bila kujali zina madhara gani, na pengine anakuwa hajui madhara ya hicho kitu ambacho ameking'ang'ania. Bwana tuhurumie sana. Maana nyingine ya utumwa wa fikra hii ni hali ya kuwa tegemezi sana kimawazo, hali ya kuwa tegemezi kupita kiasi, tegemezi kupita kiasi. Una uwezo wa kusonga mbele, una uwezo wa kuwajibika kama mtoto wa Mungu. Umezaliwa ili uwe mshindi, lakini mikono yako inafungwa, uwezo wako kiroho unafungwa, unadhibitiwa, unakuwa huna uwezo wa kufunction according to God's word. Hauendi katika usambamba wa neno la Mungu, bali unaenenda kwa unachokiona kimetokea kwenye mwanga wa asubuhi. Ukifika level hiyo, wewe umetekwa na utumwa wa fikra ya hali ya juu. Mwimbaji akasema, njoo ufanyiwe maombi. Ukifika level hiyo ya kuwa tegemezi sana, uvivu kichwani, watu wanashindwa hata kupanga maisha yao, wewe umeshatekwa. Unahitaji neema ya ukombozi, na Bwana akukomboe leo katika jina la Yesu, ili uondoke kwenye huo mpango, uondoke kwenye hilo pango, hilo shimo, hilo tanuru la kuteketeza lisipate nguvu tena kuanzia leo katika jina la Yesu Kristo. Yote yanawezekana kwake aaminie. Aliye mtumwa wa fikra mara nyingi huwa pia ni mtumwa wa mwili. Ukiwa mvivu utapenda usingizi. Ukiwa mvivu utapenda matokeo ya haraka. Ukiwa mvivu unachukia mchakato.
Utapewa dhana ya ushindi, utaisikiliza, afu utauliza hivyo mambo yatatimia lini? Utaambiwa hili jambo ndani ya miaka 5 8 itakuwa limeshakaa vizuri. Kwa nisubiri miaka 5? Siwezi. Mtu mmoja akasema, yaani mimi elimu inanishinda. Ukaa sehemu miaka kama hizo elimu zenu za juu, unakaa sijui miaka 3, wengine kozi zina miaka 6 7. Ni bora nikae mtaani nifanye mambo yangu. Uvivu. Kataa uvivu katika jina la Yesu. Anadhani anatetea kitu kizuri, kumbe amejielekeza kwenye uharibifu. Anadhani yuko sahihi. Sasa hivi tuna aina ya Wakristo ambao hawapendi sana ibada. Wapo wanapenda akiwa na uhitaji ndio aje apokee aondoke. Hizo zote ni aina za fikra tegemezi ama utumwa wa fikra. Yaani yeye anaitikia akifinywa na matatizo ndio anaitikia kwa Mungu. Reaction yake inakimbia kwa Mungu. Tatizo likitatuliwa haumuoni hata mwaka mzima. Wapo watu wanajiita Wakristo ni waenda kanisani kwa siku 2 kwenye mwaka, yani Christmas na Pasaka, ama wakiwa kuna misiba wanaaga, ndio unamuona mtu kanisani mpaka anasahau namna ya kukaa katika nyumba ya Bwana. Anasubiri Christmas ama Pasaka kwa kudhani kwamba ameshapata alichokihitaji, siku akiwa na uhitaji ndio aende nyumbani mwa Bwana. Yote hayo ni dalili za anguko la mtu ambaye ameshaingia kwenye shimo la uharibifu. Ni uvivu wa kimawazo, hawazi, ametekwa na shimo la uharibifu. Anaitumikia mwili sasa, mwili ndio unamtumikisha. Apendaye usingizi anajisogelea umaskini. Kuna watu wanapenda usingizi, lakini akiamka anaweza hata akaweka vocha, anaanza kuwalilia watu shida zake. Yaani bidii ya kulilia shida na kujieleza kwa watu anayo, lakini kuwajibika, kukaa chini, kutengeneza mpango wa maisha yake, hiyo hakuna. Huyo mtu naye pia ameingia kwenye shimo hili la utumwa wa mwili. Sema nakataa katika jina la Yesu. Usichukie mchakato, penda mchakato, shiriki kwenye mchakato. Enjoy the process of anything though it hurts, ingawa inaumiza, lakini kaa pale kwa dhana ya ushindi. Uwe unaona kwamba kukaa kwangu hapa sio bure, iko siku nitatoboa katika jina la Yesu. Watu wa namna hiyo wanapenda majibu ya haraka. Wewe usiwe hivyo, penda jibu, usipende jibu la haraka. Ishi kwa fact za kimungu kwenye neno la Mungu. Inasema nini? Neno linasema nini? Katika hali hii ninafundishwa nini? Tamani kujua hata kwa nini umejaribiwa. Tamani kujua kwa nini umekwama kwenye kitu fulani. Tamani kujua hii shida iliyokutokea chanzo chake ni nini? Kwa nini watu wamejitenga na wewe? Ama kwa nini watu wamekukaribia kwa wingi? Uwe mtafiti, tamani kujua ili uokoe na kulinda kilichopo ndani yako katika jina la Yesu Kristo. Sasa zinazofuata ni dalili za huyo mtu ama dalili za mtu anayezingirwa na utumwa wa fikra. Namba 1 ni kuanza kuweza kuwaza kwa kurudi nyuma. Yaani huyo mtu anawaza kwa kurudi nyuma. Tunapaswa kuwaza mambo ya mbele. Tunapaswa kuwa na matokeo, kuwa na solution. Ikitokea changamoto, come up with the solution. Lakini dalili za mtu ambaye anatawaliwa na utumwa wa fikra, namba 1, huyo mtu yeye huwa anawaza nyuma, yani anaishi historia. Ndio unasikia sisi tulikuwa matajiri, usinione hivi. Wewe ulikuwa unigusi wewe. Mimi mtoto wa chifu. Tulikuwa na nyumba 7. Wakati huo anaongea na mtazamo yaani yupo labda hata wewe ndio unamsaidia sasa, afu anakuambia maneno kama usinione hivi, sisi tulikuwa vizuri. Anaishi historia. Tangu lini historia imekusaidia wewe? Amka, geuka kutoka kwenye huo mtazamo kwa jina la Yesu. Jua kwamba wewe kesho yako inatengenezwa sasa hivi. Jua neno la Bwana linasema nini juu ya hatima yako ya maisha yako. Ishi kesho leo, itengeneze kesho leo. Usikae na historia.
Unatembelea mazoea na historia fulani, kama ambavyo wana wa Israeli tunaona walikuwa kule jangwani, wakifinywa na njaa kidogo wanamwambia Musa, bora kule Misri tulikuwa tunakunywa maziwa na asali. Wewe Bwana umetutoa kule, umetutoa, umetuleta hapa tufie jangwani. Ona mbele kuna maji, kuna bahari, hatuwezi hata kuvuka. Sasa ndio Mungu gani huyu? Huyu Mungu wako sisi hatumuelewi. Wanasahau kwamba ni Mungu aliyewapitisha kwenye nyakati tofauti tofauti. Kila walipopitia kwenye mkwamo walikuwa wanamsahau. Hizo ni dalili za mtu ambaye ana utumwa wa fikra, kwamba japokuwa Musa alitumika kama kielelezo cha kuwatoa kwenye utumwa wa miaka 400, lakini ile miaka 400 kichwani mwao bado ilibaki. Kwa hiyo ikasababisha safari ya muda mfupi ikatumia miaka zaidi miaka 40 jangwani. Nini kilikuwa kinawakwamisha wasiende haraka ama wasifike? Ni hii, walikuwa wanatembelea mazoea, utumwa wa fikra. Wamekombolewa, lakini waliishi kama watumwa. Ukimgusa kidogo anarejea mambo yake ya zamani. Sisi tutasonga mbele katika jina la Yesu. Mtu wa imani anasonga mbele, wala imani yako haipaswi kulegalega. Wewe angalia mbele, tazama mbele, utaokolewa na nguvu ya neno inayofanya kazi ndani yako sasa hivi. The moment unapochagua kumwamini Mungu, hapo hapo unaingia kwenye dhana mpya ya mtu aliyeokolewa. Sema haleluya. Usiwe kama wana wa Israeli kule jangwani, katika jina la Yesu. Dalili ya pili ya mtu ambaye ni mtumwa wa fikra, huyaona matatizo sana kuliko dhana ya mafanikio katika fikra zake. Yaani anaonaga matatizo sana tu. Ukimwambia vipi bwana, unaendeleaje? Atakupa mambo mengi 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 ambayo yote hayo hauoni nafasi ya matumaini. Unajua lazima ukijieleza kwa mtu basi aone tumaini. Hatukatai mikwamo ipo, lakini unapoelezea mkwamo usiishie kana kwamba ni kitu hakiwezekani, yani isionekane ile imani yako imekufa, bali eleza sehemu uliokwama, eleza dhana nzima unachokiamini juu ya ukombozi, kwamba iko siku kwa neno la Mungu nikisoma kwenye Biblia inaniambia mimi ni kichwa na sio mkia. Kwa hiyo ninajua hiki ninachokipitia ni kwa muda tu, haitakaa hapa siku zote, maana Mungu wangu, mtetezi wangu yu hai, anaishi. Mtetezi wangu yu hai. Yesu ndiye tegemeo langu, anaishi ndani yangu. Japokuwa ninaugua, nimelazwa kitandani, nimelazwa hospitalini, najua mponyaji wangu ni Jehova Rafa, yeye ndiye mponyaji wangu, ni Jehova Tsidkenu, yeye ndiye haki yangu. Na kila mara ninapiga magoti kwa ujasiri, nikiwa najua Mungu ninayemuomba bado ninamtumainia, ni mwaminifu, atanivusha katika shida hii. Ninamuita Bwana naye atanitokea. Mungu ni kimbilio langu. Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu. Yeye ndiye msaada unaoonekana tele wakati wa mateso. Ukishajua kwamba Mungu kwetu sisi, yaani ina maana Mungu anasubiri umuite pale unapoishia wewe kama mwanadamu, pale akili yako ilipoishia, pale pale ndio Mungu anaanzia. Sasa wewe kama muamini, kama mwanadamu, inapaswa ukifika level ambayo unaona akili zako haziwezi, karibisha maarifa ya kimungu ndani yako. Soma neno lake, fanya ibada, shiriki ibada, pata muda wa utulivu, omba, zungumza na Mungu wako. Litazame hilo jambo lilokukwamisha kwa muktadha wa kiroho. Angalia what is wrong, angalia namna ya kufanya, jibidiishe, tafuta hekima ya kimungu ambayo hupatikana ndani ya neno lake pale muamini akikaa mahali pa utulivu. Shida hatuna utulivu. Tukipitia changamoto ndio watu wanakimbia huku na kule, tunakuwa mkimbizano. Kuna wakimbizi wa kifikra, hilo tutalisoma siku nyingine. Watu wanakuwa wakimbizi huku, akisikia huku huko, wakimbizi wamejaa. Watu wanakuwa wanakimbizwa na matatizo huku, msururu, huku kuna watu 10,000, huku kuna watu 30,000, wamekuwa wakimbizi. Anachokifuata hakijui, Anachokikimbia hakijui, hawezi kukielezea. Yeye ameangalia anachokipitia kwa wakati husika, akakata tamaa. Pingana na roho ya kukata tamaa, itakuharibia hatima yako njema kama muamini. Kila wakati pingana nayo katika jina la Yesu. Kwa namna ya rohoni pingana nayo, asubuhi pingana nayo, mchana pingana nayo. Kataa utumwa wa fikra. Ita paralyze ufahamu wako, ita paralyze ile neno la Mungu, itafifiza ile nguvu ya Mungu kiutendaji ndani yako, sababu ndio dhana yake inakuja kukuharibia maisha yako. Kataa, pingana nayo katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu. Sema amen. Yes. Tabia nyingine, dalili nyingine, watu ambao wanatawaliwa na fikra za utumwa huwa ni kuwa mtu wa lawama sana, blemish and resentful attitude. Ni watu wa lawama sana. Wepesi wa mtu huyo kwa haraka, yeye hujiona kuwa anaonewa. Kwa hiyo kwenye kile anachokipitia kwa haraka hujiona kwamba anaonewa, kwamba isingekuwa hivi, ni kwa sababu tu mimi wananiona tu, yani basi tu, mbona watu wengine hawafanyi? Yani hivyo ni kwa sababu tu mimi nimefika pale, ndio wamebadilisha hilo tangazo, ameliweka. Umeona alivyoniongelea pale, ni kwa sababu mimi tu nimefika ndio maana ameongea. Unaanza kujidhania. Lakini pia kila ukikwama unalawama, unampachika mtu bango kwamba niko hivi kwa sababu kwetu wamefanya hivi, ama niko hivi kwa sababu pale ninaposali hawafanyagi sijui hivi, au hawajanitambua, yaani nimeingia hata mkono hawajanipa. Yaani wewe ni mtu wa lawama. Mtu akiwa wa namna hiyo, huyo ni mateka wa utumwa wa fikra, akombolewe katika jina la Yesu. Ondokana na roho ya lawama na kujihesabia haki kupita kiasi. Kataa, ondokana na hiyo attitude ya kuwa resentful, yaani unarejerejea mambo yale yale kila siku, hausamehi, hauachilii, hausahau. Weka mbali mambo yaliyopita ambayo hayana faida kwako. Inuka na dhana mpya ya kwamba umepewa second chance na una uwezo wa kushinda katika jina la Yesu. Ifuatayo sasa, mwisho kabisa, ni jinsi ya kujiokoa na janga hili la fikra za kitumwa. Hapa sasa tuje ile Petro wa kwanza ili tumalizie hapo, kisha tuweze kuomba. Tutaangalia listi ya mambo kadha kadha ambayo yamelistiwa hapo, ambayo inapaswa fikra zako, mfumo wako wa ufahamu uyasikie, uyaamini, uyakubali, uyapokee kama unavyoyasoma, kama ambavyo tunayasoma hapa, na upate muda wa utulivu wa kujiingiza kwa upya kwenye dhana ya kwamba wewe ni mtoto wa Mungu. Sema amen. Jinsi ya kwanza kusema ishi ndani ya kusudi lako. Lazima ujue kusudi lako. Lazima ukae ndani ya kusudi lako, ulijue, lazima ulielewe kusudi ili ujitambue kwa upya, ili ujitambue. Lakini pia jua kwa nini unaishi. Lazima ujue, why am I here? Why am I exist? The reason for my existence. Na kwa nini ni appear sehemu fulani? Kwa nini niwe hapa? Lakini pia kwa nini uko hivyo ulivyo na sio kama mtu mwingine? Kwa nini umezaliwa hivyo na sio kama mtu mwingine? Sasa tusome ule mstari wa 9 na wa 10, Petro wa kwanza, tuweze kuona hapo mambo yaliyolistiwa katika jina la Yesu. Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9 na wa 10. Anasema, bali ninyi ni mzao mteule. Hicho ni kitu cha kwanza, kiingie kichwani mwako kuanzia sasa katika jina la Yesu. Wewe ni mzao mteule. Maana yake kwamba hujazaliwa kwa bahati mbaya. Pingana na kila taarifa inayokuambia wewe ni wa bahati mbaya. Kataa katika jina la Yesu. Sema, ninajichomoa kwenye laana ya kujiona kama mimi ni wa bahati mbaya. Ninapingana na kila ulimi ulioninenea mabaya. Ninapingana na watesi wa maisha yangu. Ninapingana na watesi wa future yangu katika jina la Yesu Kristo. Nimesoma, nimenenewa na neno la Mungu kwamba mimi ni mzao mteule. Ni lazima niwe mzao mteule. Ina maana ni chimbuko la kimungu. Nimebeba mambo ya kimungu ndani yangu.
Asili ya Mungu. Ndio maana ya kuwa teule. Nimeteuliwa kipekee. I am peculiar. Mimi sio kama mwingine, bali mimi ni kama Mungu anavyonielezea. Sifanani na uharibifu ulioko kwenye macho yangu, sifanani na laana walionitupia, sifanani na magonjwa yaliyokamata mwili wangu. Mimi ni mzao mteule. Hebu nenda, anza kuomba, mwambie Bwana, nirejeshe kwenye shina la uzao teule, uniteue kwa upya. Ewe fikra zangu, ambatana na neno la Mungu. Nimesoma linasema mimi ni mzao mteule. Kwa jina la Yesu ninaingia huko kwenye zao la mzao mteule, ninaingia huko kwenye dhana ya mzao mteule katika jina la Yesu. Sema amen. Tunaendelea tena. Haya uyakiri, ndio tunaomba hivyo. Hata ambaye uko kwenye simu, badilisha mtazamo.